Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa tupo katika viunga vya Tanga. Klabu ya Simba tayari imeshawasili katika mji huu wa Tanga kuelekea mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Kama shabiki umeiona timu yao, vipi habari yako?
Habari nzuri tu.
Umeona Pape Ousmane Sakho?
Nimemuona, kesho kutwa tunamtegemea, hakuna cheche yote tukakatisha mbele yake.
Unaona amekuja kuwapa kitu gani leo wana Tanga?
Wanatanga tuna furaha kwa sababu timu yetu kubwa tumelipokea kwa nguvu na tutakuwa nao bega kwa bega, tutawalinda mpaka wanatoka katika viunga vya Tanga.
Kwa hiyo ushindi upo?
Ushindi upo 100%, hiyo sio kitu ya kuuliza bro. Ushindi upo, asubuhi mapema tunamaliza kazi.
Timu yako unaionaje msimu huu?
Timu yangu msimu huu iko vizuri. Kwanza tuko kimataifa zaidi. Tukiachana na ligi kuu tuko kimataifa zaidi, baadaye tunamalizia na ligi kuu.
Mna furaha?
Tuna furaha kweli kweli wanatanga, kwa sababu mnyama amewasili, mnyama anaua, mnyama atafanya yake. Ndio, tuko vizuri, tuko vizuri, tutawasindikiza, tutawalinda, ulinzi upo.
Tuko vizuri kuanikiza.
Kakangu Manula usihofu, Mheshimiwa Boko usihofu. So kaka mtaalamu wa magari, tupo kaka, tutakusapoti kesho mazoezini, tutakuwa na wewe pamoja.
Tegemea makubwa.
Makubwa sana, makubwa mno, Tanga makubwa mno.
Mmejipangaje wana Simba?
Wana Simba Tanga tumejipanga kila matawi, uwanja mapema saa 5 umejaa. Kila tawi, tawi langu na matawi mengine yote tumehamasishana, uwanja mapema tunaujaza pale ili Coast akae.
Bwana umetisha ndugu yangu. Mashabiki mwingine wa Simba yuko wapi? Tuzungumze hapa. Mambo vipi sisi?
Oh, habari yako kaka?
Umeona mnyama?
Nimemwona mnyama anatisha, anatisha Afrika Mashariki na Kati.
Mnyama yuko mjini hapa.
Ndio yuko mjini, tumeshampokea. Anapokelewa kwa aina zozote zile, tuna uhakika kabisa. Mechi imeshakuisha.
Simba yako hiyo.
Tunasubiri pointi 3 tu sisi kesho kutwa.
Simba yako inakupa raha.
Inanipa raha kupita kawaida. Nina uhakika nayo na inaitegemea sana Simba.
Unajiamini nini dhidi ya Coast?
Kosti wadogo zetu watakaa tu, hawana ujanja kwetu wale.
Kwa Simba?
Kwa Simba hawana ujanja.
Kweli?
Kabisa, mimi hapa hapa nyumbani tunawafunga.
Wanajinasibu kama pale machinjioni pale Mkwakwani.
Wao machinjoni kule Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa. Huko hakuna machinjio zaidi nyingine Tanzania, ni kwa Mkapa peke yake. Viwanja vingine vyote vya kitoto. Tutaweka kabumbu, tutalitandaza kisawa sawa, utaona tu. Meddie Kagere, Osman Sakho, ukimkuta nani huyu captain msaidizi huyu, ukimkuta Boko, mambo yanakuisha. Bwalia, yani hakuna wasiwasi.
Simba raha.
Simba raha zote unazipata. Yani raha zote unazipata.
Simba kimataifa.
Kuanzia beki mpaka mchezaji namba 1, yani wote wako vizuri. Simba ya kimataifa.
Kwa bwana Costa wajiandae.
Pangiwa kabisa kimataifa, tuna wakati tunaenda kucheza na nani? Huku tunafanya mazoezi. Huku viwanja hivi tunafanya mazoezi.
Tunataka South Africa mipangiwa nao.
Tumepangiwa South Africa wale wadogo pia kwetu.
Wasauzi mnawataka.
Tunawamudu.
Mnawamudu?
Hatuogopi sisi. Kwa hivi Tanzania au mbuga za mnyama gani mkubwa anajulikana ulimwenguni? Ni Simba tu, hamna mwingine. Basi ndio hiyo sasa. Watakaa tu.
Simba kimataifa.
Simba ya kimataifa.
Simba inauasha.
Inauasha moto mzito, hakuna wa kuuzima. Hata huko Urusi nani wakija hapa hawauzimi moto wa Simba. Kabisa nakwambia mimi.
Tena alikuja mtani akachukua alama 3 hapa, na anachukua alama 3.
Za uhakika alama 3 na goli 6. Basi unawajua tena wadogo zetu hawa. Hawa lazima tuwapige.
Wadogo zenu tena.
Wadogo zetu lazima tuwapige. Sisi wa kimataifa ni wakubwa. Tunacheza mechi kubwa ndio maana wadogo zetu. Yaani sisi ndio wakubwa kule. Ukiangalia ligi kuu, ukiangalia klabu kubwa Tanzania ni Simba. Wengine wote wako hapa, tunawatazama kwa chini tu.
Tunaangalia kwa chini.
Tunaangalia kwa chini namna hii.
Kwa point tatu muhimu zipo.
Muhimu sana. Yaani muhimu sana.
Kwa kwani pale.
Wakipoteza wengine wote na kombe la kwetu pia. Tuna uhakika hata kombe la kwetu.
Kwa wajiandae.
Wajiandae, yani zote zilizobakia wajiandae.
Nataka mkae juu pale.
Kawaida yetu. Hiyo nafasi ya kwanza ile ni ya kwetu ile.
Ya Simba.
Ya ile ni ya kwetu ya Simba Sports Club. Chama kubwa, chama la wana enyewe lile linakopita kokote kule nchi inatikisika. Au hujaona wewe?
Kama Tanga ilivyotikisika.
Tanga imetikisika si mchezo. Tena bahati kwa vile wamechelewa na wamefunga, tunaheshimu taratibu za dini zote. La sivyo, tungepita Tanga nzima hii tunazunguka nao tu wao. Tungewagaramia gari bana, weka mafuta tuende nayo. Nyuma tunatambaa taratibu, watoto wa mjini. Tuko sawa kabisa.
Bwana, shukrani sana.